Friends.
Habari za asubuhi marafiki.
Welcome to Good Morning Friends Podcast, where we bring the latest news and updates to you, the bride around the world.
Karibuni kwenye podcast ya habari za asubuhi marafiki, ambapo tunawaletea habari za hivi punde na taarifa mpya kwa bibi harusi kote ulimwenguni.
Good morning and greetings to you all listening in.
Habari za asubuhi na salamu kwenu nyote mnaosikiliza muda huu.
Today is Saturday, July 6th, and I am William McMasters.
Leo ni Jumamosi tarehe 6 Julai na mimi ni William McMasters.
Hello and welcome.
Na habari na karibuni.
This is Stephen Tutani, normally in Zimbabwe, but reporting live from Jeffersonville today.
Huyu ni Steven Tutani. Kwa kawaida huwa niko nchini Zimbabwe, lakini naripoti moja kwa moja kutoka Jeffersonville leo hii.
You'll have to pardon my voice this morning.
Niwie radhi kwa sauti yangu asubuhi hii, imekuwa chini hali ya hewa kidogo, lakini nilirudisha hilo sanduku la nyoka wenye sumu haraka sana hivi kwamba shetani anamshambulia aliyemtuma kwa sababu anafikiri kwamba kifurushi hicho hakikufikishwa sana jinsi hiyo.
It's been a bit under the weather, but I returned that box of rattlesnakes so fast that Satan is getting on his mailman because he thinks the package never got sent out.
Like that.
But hey, it's good to be back together again.
Inapendeza sana kuwa pamoja tena na ndugu Will.
Brother Will, a lot's happened since the last episode.
Mengi yametokea tangu kipindi kilichopita.
Oh, it sure has, my friend.
Lo, hakika rafiki yangu.
You know, one of the major highlights for sure is the Red Letter Week that we had at camp.
Na unajua moja ya mambo muhimu kwa hakika ni ile wiki iliyo muhimu sana ambayo tuliokuwa nayo kambini.
The Lord sure didn't disappoint and truly answered all our prayers.
Hakika Bwana hakutuvunja moyo na kwa kweli aliyajibu maombi yetu yote.
Yes, sir, he did.
Ndiyo, Bwana aliyajibu.
It was very special to see those trophy holders walk in, and like Brother Joseph said, how proud the Lord Jesus is of these young people for staying in the Word, and their parents for keeping it before them.
Lilikuwa jambo la kipekee sana kuwaona hao wenye kombe wakiingia, na kama vile ndugu Joseph alivyosema, jinsi gani Bwana Yesu anavyojivunia vijana hawa. Ndiyo, kwa wao kukaa katika neno na wazazi wao kwa kuliweka neno hilo mbele zao.
Amen.
Amina.
After 5 years, it was just so special to shake each one's hands as they entered and to see Still Waters come to life again.
Baada ya miaka 5 ilikuwa ni jambo la kipekee sana kupeana mikono na kila mmoja wao walipoingia na kuiona Still Waters ikiwa hai tena.
The kids were just so sweet, and it's awesome.
Ndiyo, watoto walikuwa wakupendeza sana na ni jambo zuri sana kama vile kambi zote, ingawa inashangaza kutazama mabadiliko kila siku inavyosonga.
Like all camps, though, it's amazing to watch the change as each day goes by. You start to see them relax and have fun, but all the while seeing the hand of the Lord working in each one.
Unaanza kuwaona wakitulia na kujifurahisha, lakini kitambo kidogo wauona mkono wa Bwana ukifanya kazi ndani ya kila mmoja wao.
That's right.
Hiyo ni kweli.
Well, it's a little like those Easter weekends when we shut in with God, how each day we just draw closer and closer to the Lord.
Vema, ni kama wikendi zile za Pasaka wakati tunapojifungia pamoja na Mungu, jinsi ambavyo kila siku tunazidi kumkaribia Bwana zaidi na zaidi.
We're not sure how to express it, but his presence just draws nearer with each day we spend away from the world.
Hatuna hakika jinsi gani ya kulielezea, lakini uwepo wake unazidi kukaribia zaidi kwa kila siku tunapoitumia mbali na ulimwengu.
And that's exactly what it was that camp week.
Na hivyo ndivyo hasa ilivyokuwa wiki ile ya kambi, vipindi vya ibada, Quiet Times, mioto ya kambi, kuwa na ushirika, yote yanakuwa matamu sana kadiri siku zinavyosonga.
The services, the quiet times, the bonfires, the fellowship, it all just got real sweet as the days went by. Wish we could just live in that atmosphere.
Laiti tungeweza kuishi tu katika mazingira hayo.
Amen. Well, one day we will.
Lo, amina. Vema, siku moja tutafanya hivyo.
Yes. Oh, just like your dad would say, he said, we'll be at our eternal youth camp.
Ndio. Lo, kama vile baba yetu angesema, aseme, tutakuwa kwenye kambi yetu ya vijana ya milele.
I believe that's very soon.
Nami naamini hilo liko hivi karibuni.
Well, speaking of things eternal, the capstone of the camp for me was after the Friday service when 28 campers entered the water for baptism, many for rededication, but 5 of those entered the water for the very first time.
Naam, tukizungumzia mambo ya milele, jiwe la kifuniko la kambi kwangu mimi lilikuwa baada ya ibada ya Ijumaa, wakati wanakambi 28 waliingia majini kwa ajili ya ubatizo na wengi kwa ajili ya kujiweka wakfu upya. Lakini watano kati yao waliingia majini kwa mara yao ya kwanza kabisa.
We know one soul is worth 10,000 worlds, so it's worth every effort, even if it was just for one.
Nasi tunajua nafsi moja ina thamani ya dunia 10,000. Kwa hivyo inafaa kila juhudi, hata ikiwa ni kwa ajili ya mmoja tu.
Oh, absolutely.
Lo, kabisa.
That makes all the effort worth it.
Hilo hufanya jitihada zote kuwa na thamani sana, na kuwa na fursa ya kumtumikia bibi harusi wake kabla ya kwenda kwenye ile kambi ya vijana ya milele.
And having an opportunity to serve his bride before we go to that eternal youth camp was very special.
Hilo lilikuwa jambo la kipekee sana.
When Brother Joseph Betts said it, when he told them, he said, look around, we're all here to serve you because we truly believe that you are the bride of Jesus Christ.
Wakati ndugu Joseph Branham aliposema hilo, alipowaambia, alisema, angalieni huku na huku, sote tuko hapa kuwatumikia ninyi, kwa maana tunaamini kweli kweli ya kwamba ninyi ni bibi harusi wa Yesu Kristo, nasi hatuna heshima iliyo kuu kuliko kuwatumikia ninyi.
And there's no greater honor we have than to serve you. How true.
Ni kweli jinsi gani!
Yes, sir, it is. It really hits home knowing that who we're serving.
Lo, ndiyo Bwana. Ndivyo hasa. Inapendeza sana nikijua kwamba tunamtumikia nani, nami najua upendo ulioonyeshwa ulihisiwa nao ilikuwa na matokeo
I know the love that was expressed was felt and had an impact on those young people.
Oh, it was, and they testified to the same.
chanya kwa vijana hao. Lo, ndivyo ilivyokuwa, nao wakashuhudia vivyo hivyo.
And then right after the camp, man, we got to feast in that great message.
Na ndipo baada ya kambi tu tulisherekea ujumbe huo mkuu, huyu
Who is this Melchizedek?
Oh, amen.
Melkisedeki ni nani?
Oh, it was honey all the way to the elbow, man.
Lo, amina, ilikuwa ni asali hadi kwenye kiwiko.
He brought Melchizedek all the way from Genesis right to here in our day.
Alimleta kote kote Melkisedeki kutoka mwanzo hadi kufikia hapa katika siku yetu.
Talk about a Bible prophet.
Nena kuhusu nabii wa Biblia.
Wow.
Amen.
Wow!
Wow.
Amen.
Amina.
I'm so glad God gave us that revelation.
Nina furaha sana kuwa Mungu ametupa sisi ufunuo huo.
I'm so thankful to be on the side of the believer.
Ninashukuru sana kwa upande wa mwaminio.
Like he said Sunday, ever which you believe, that's where your reward will come from.
Kama vile alivyosema Jumapili, lolote unaloamini hapo ndipo thawabu yako inakotoka.
My
Amen. And we believe, Lord.
Amina. Nasi tunaamini Bwana.
We
Amen.
Amina.
believe with all our heart.
Tunaamini kwa mioyo yetu yote.
Well, I was charged too.
Naam, nilichajiwa upya nami pia, namaanisha katika kanda nzima, lakini anasema nakumbuka wewe, macho yako, umbo lako, chochote ulichokuwa, ulikuwa katika mawazo yake hapo mwanzo, na kitu tu wewe ulicho ni dhihirisho tu la neno.
I mean, throughout the whole tape. But he says, and remember you, your eyes, your stature, whatever you was, you were in his thinking at the beginning. And the only thing that you are is expression, word. After he thought it, he spoke it, and here you are.
Alipoliwaza akalinena, nawe ndiye huyo.
Wow.
Wow, lo, hilo linamaanisha kila kitu kwetu, kwamba sisi tulikuwa katika mawazo yake, naye akatunena sisi,
Oh, that means everything to us, that we were in his thoughts and he spoke us, and here we are.
Oh, amen.
nasi hawa hapa.
That's powerful.
Lo, amina, hilo lina nguvu kweli.
We can't help being who we are.
Hatuwezi kujizuia kuwa kile tulicho.
It's nothing we can work ourselves into or do something to
Sio jambo fulani tunaloweza kujishughulisha
Sir.
deserve it.
wenyewe au kufanya kitu fulani
No.
It's just his unmerited, amazing grace, and how thankful I am of it.
ili kustahili jambo hili. Hapana, ni neema yake ya ajabu tu ya kutokustahili, nami ninayo shukrani sana jinsi gani kwa jambo hilo.
Oh, very thankful.
Shukurani kweli kweli, hasa tu alipotuambia kuwa hata ufunuo huu ni mkuu kuliko kitu chochote.
Especially when he told us that even revelation is sovereign. He reveals to whom he will reveal it.
Yeye humfunulia ambaye apenda kumfunulia, na kwa neema yake yeye alitupa sisi ile lulu ya thamani kubwa, ufunuo wa kiroho wa yule Melkisedeki mkuu katika siku yetu.
By his grace, he gave to us that pearl of great price. Spiritual revelation of that great Melchizedek in our day.
Oh my. Oh, I'm so happy, so very happy.
Lo jamani, nina furaha sana, nina furaha kweli kweli, nina ufunuo moyoni mwangu.
I've got the revelation in my heart.
Amen. Praise the Lord.
Amina, Bwana asifiwe.
Well, he said after we recognized that the very word of God was eagle food, we left the other thing we
Vema, yeye alisema baada ya sisi kutambua kwamba neno la Mungu lenyewe lilikuwa ndicho chakula cha tai, tuliacha jambo lingine
Amen.
heard from our theophany.
lolote lile. Tulisikia hilo kutoka kwenye theofani yetu.
It was great, man. It was just nugget upon nugget.
Ilikuwa zuri, amina. Ilikuwa tu kitu cha thamani juu ya kitu cha thamani.
Oh, it was. It's deep, my friend, and it just keeps getting better and better.
Lo, lilikuwa hivyo. Ni lakini na rafiki yangu nalo linaendelea kuwa zuri na zuri.
I love it.
Nalipenda hilo kabisa, mimi pia.
Absolutely. I do too. And the last one, I mean, we're about done here, but I love how Brother Branham just debunks death for us.
Na moja la mwisho namaanisha tunalotaka kulifanya hapa, lakini napenda jinsi ndugu Branham anavyolipigilia debe kuhusu mauti.
Yes.
We're not afraid of it after all he's been telling us.
Ndiyo, sisi hatuiogopi hata hivi.
We're just stepping into our other body waiting for us.
Yeye amekuwa akituambia tunaingia tu kwenye ule mwili wetu mwingine unaotusubiri.
If this earthly tabernacle is dissolved, we have one waiting.
Ikiwa maskani hii ya duniani ikiharibiwa, tunayo nyingine inayongoja.
Amen.
Amina.
Really, honestly, like Paul, we could say, death, where is your sting?
Kiukweli kabisa, kama vile Paulo, tunaweza kusema mauti, uchungu wako uko wapi?
Grave, where is your victory?
Ewe kaburi, ushindi wako uko wapi?
Whether we sleep or a rapture, what difference does it make?
Ikiwa twalala au twanyakuliwa, inaleta tofauti gani?
I'm so thankful for this message.
Nashukuru sana kwa ajili ya ujumbe huu.
Amen.
Amina.
Me too, my friend.
Mimi pia rafiki yangu, ni faraja iliyoje kwetu sisi katika ulimwengu huu usio na tumaini, jinsi ambavyo amani, utoshelevu yote yametoweka, lakini Bwana alituchagua sisi tuwe nayo yote.
What a comfort it is to us. In a world without hope, without peace, satisfaction, it's all gone. But the Lord chose us to have it all. What a privileged people we are.
Sisi ni watu waliopendelewa jinsi gani!
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
We're starting out this morning with a report of a dire situation in Masau, DRC.
Tunaanza asubuhi hii na taarifa ya hali mbaya huko Masau, DRC.
This report is hard to read, but the believers in this area need our prayers.
Ripoti hii ni ngumu kusoma, lakini waaminio wa eneo hili wanahitaji maombi yetu.
The enemy is undoubtedly on a rampage.
Adui bila shaka yuko kwenye ghasia.
The devil despises the word of God and his bride.
Ibilisi analidharau neno la Mungu na bibi harusi wake.
Knowing his days are numbered, he is desperately trying to inflict as much harm as possible on God's children.
Akijua siku zake zimehesabiwa, anajaribu sana awezavyo kuleta madhara kwa watoto wa Mungu.
Here is a report that we received from Brother John Matei, the VGR librarian in Beni, located in eastern DRC.
Hii hapa ripoti tuliyoipata kutoka kwa ndugu John Matei, msimamizi wa maktaba ya VGR huko Beni iliyoko mashariki mwa DRC.
The Allied Democratic Forces, ADF, is an Islamic extremist terrorist group that has been mercilessly attacking helpless villages and innocent people, leaving many dead in their wake.
Vikosi shirikishi vya kidemokrasia ADF ni kundi la kigaidi la Kiislamu lenye msimamo mkali ambalo limekuwa likishambulia bila huruma vijiji vya watu wasiojiweza na watu wasio na hatia na kusababisha vifo vya watu wengi.
We were informed by Pastor Jonathan Kikwaya that the ADF has once again attacked villages in eastern DRC.
Tulifahamishwa na mchungaji Jonathan Kikwaya kwamba ADF kwa mara nyingine tena imeshambulia vijiji vya mashariki mwa DRC.
This ADF group is the same group of Islamic terrorists that earlier this year attacked the village of Bayeti, killing the pastor of the Message Church and several members of his congregation.
Kundi hili la ADF ni kundi lile lile la magaidi wa Kiislamu ambao mapema mwaka huu walishambulia kijiji cha Bayeri na kumuua mchungaji wa kanisa la ujumbe na waaminio kadha wa kusanyiko lake.
You may recall the podcast article and the prayer request we reported regarding this terrible tragedy.
Mwaweza kukumbuka makala ya podcast na mahitaji ya maombi tuliyoripoti kuhusu mkasa huu mbaya.
Now the terrorists have struck again.
Sasa magaidi hawa wameshambulia tena.
On the 4th of June, the village of Masau was attacked, resulting in the deaths of over 30 people, most of whom were unbelievers.
Mnamo tarehe 4 mwezi Juni, kijiji cha Masau kilishambuliwa na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 30 ambao wengi wao walikuwa wasioamini.
During the attack, they also targeted some believers working in a field, killing a total of 6 believers.
Wakati wa shambulio hilo waliwalenga pia baadhi ya waaminio waliokuwa wanafanya kazi shambani na kuua jumla ya waaminio 6.
Many people managed to flee and escape during the attacks.
Watu wengi walifanikiwa kukimbia na kutoroka wakati wa mashambulizi hayo.
However, in the ensuing confusion and chaos, the believers could not locate the wife and three children of Brother Kambale Bastola Isaac, a message minister.
Hata hivyo, katika mkanganyiko na fujo zilizofuata, waaminio hawakuweza kumpata mke na watoto watatu wa ndugu Kimbali Bastola Isaac, mhudumu wa ujumbe.
It was only recently on Tuesday, the 25th of June, after 3 weeks, that the wife of the pastor and their three children were found dead.
Ni hivi majuzi tu, Jumanne tarehe 25 Juni, baada ya wiki 3 ambapo mke wa mchungaji huyo na watoto wao watatu walikutwa wamekufa.
It appears that the group took them to a very remote place and killed them.
Inaonekana kundi hilo liliwapeleka sehemu ya mbali sana na kuwaua. Mara tu viongozi walipowapata, waliwazika haraka mama na watoto.
As soon as the authorities found them, they quickly buried the mother and the children. We request that the Bride of Christ pray for Brother Isaac and his 5 remaining children, along with the other believers affected by this awful tragedy.
Tunaomba bibi harusi wa Kristo muombeeni ndugu Isaac na watoto wake watano waliosalia pamoja na waaminio wengine walioguswa na msiba huu mbaya.
We can only imagine how difficult this time is for them, and our hearts go out to them, and may the Holy Spirit comfort them as only He can.
Tunaweza kuwazia jinsi gani wakati huu ulivyo mgumu kwao, na mioyo yetu iwaonee huruma, naye Roho Mtakatifu awafariji, kwani ndiye tu awezaye.
Brother John also requests that we remember all the believers in Eastern DRC, as its terrorist groups and others are causing chaos and killing many innocent people.
Ndugu John pia anaomba tuwakumbuke waaminio wote wa mashariki mwa DRC, kwani vikundi vya huko vya kigaidi na vinginevyo vinaleta fujo na kuua watu wengi wasio na hatia.
In conclusion, let us all unite in prayer, standing firm in faith, trusting that our Lord will bring comfort and peace to those affected.
Kwa kumalizia, tuungane sote katika maombi, tukisimama imara katika imani na tukiamini kwamba Bwana wetu ataleta faraja na amani kwa wale walioathiriwa.
May His grace and mercy be upon them, and may He protect, guide His children through these perilous times.
Hebu na neema na rehema zake ziwe juu yao, naye awalinde na kuwaongoza watoto wake katika nyakati hizi za hatari.
Continuing with the DRC, despite the devil's attacks, we do have some good news of what the Lord is doing over there as well.
Tukiendelea na DRC, licha ya mashambulizi ya shetani, tunayo habari njema ya kile ambacho Bwana anachofanya huko pia. Wiki kadhaa zilizopita tulitaja kwamba kulikuwa na usambazaji ujao wa Agape Tablet katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Several weeks ago, we mentioned that there were some upcoming Agape tablet distributions in the Democratic Republic of Congo.
Lakini tuna furaha sana kushiriki nanyi ripoti ya usambazaji tuliyoipokea.
But we're very happy to share with you the distribution report that we received. This significant journey started with Brother Marcel from the Kinshasa office and Brother Jacques from the Mbandaka office.
Safari hii muhimu sana ilianza na ndugu Marcel kutoka ofisi ya Kinshasa na ndugu Jacques kutoka ofisi ya Mbandaka.
This effort aimed to provide believers in the remote areas of Ingende with the Agapo tablets.
Juhudi hizi zililenga kuwawezesha Agapo Tablet waaminio katika maeneo ya mbali ya Ingende.
Here's a detailed report of this remarkable trip.
Hii hapa ripoti ya kina ya safari hii ya ajabu.
It was early on Thursday, May 30th, that the team embarked on their journey, departing from Mbandaka at 7:33 a.m.
Ilikuwa mapema Alhamisi tarehe 30 Mei ambapo timu hiyo ilianza safari yao, ikiondoka kutoka Mbandaka saa 1:33 asubuhi kwa gari la mizigo la kukodi la Msalaba Mwekundu.
using a rented Red Cross truck. They carried the first batch of 450 tablets and additional equipment for the distribution.
Walibeba kundi la kwanza la tableti 450 na vifaa vya ziada kwa ajili ya ugawaji.
Their journey faced an early challenge about 42 miles from Mbandaka.
Safari yao ilikabiliwa na changamoto ya mapema. Yapata maili 42 kutoka Mbandaka, waligundua kuwa mifuko miwili iliyokuwa na tableti 60 ilikuwa imeanguka kutoka nyuma ya gari.
They realized that two bags containing 60 tablets had fallen from the back of the vehicle.
Baada ya maombi, timu hiyo ilirudi barabarani kuzitafuta hizo tableti zilizokosekana.
After prayer, the team was back on the road to find the missing tablets. Miraculously, they encountered some pygmies, with one of them holding one of the lost bags.
Kimiujiza, walikutana na baadhi ya mbilikimo, huku mmoja wao akiwa ameshikilia mfuko mmoja uliopotea.
He told them that the other pygmies had fled into the forest with the second bag.
Aliwaambia kwamba mbilikimo wengine walikimbilia msituni na mfuko wa pili.
Brother Marcel told them that this is not merchandise, it's spiritual food for God's children.
Ndugu Marcel alimwambia kwamba hii si biashara, ni chakula cha kiroho kwa ajili ya watoto wa Mungu.
One of the pygmy women shouted, "Is this Agapo tablets?"
Mmoja wa wanawake mbilikimo akapaza sauti, hizi ndio Agapo tablet?
The VGR team was surprised and said, "Yes, it is."
Timu hiyo ya VGR ikashangaa na kusema, ndiyo, ndiyo hizi.
And the lady said, "We are message believers."
Na yule bibi akasema, sisi ni waaminio wa ujumbe.
She also stated that even those who ran away with the other bag, they are also message believers.
Pia alisema kwamba hata wale waliokimbia na ule mfuko mwingine, wao pia ni waaminio wa ujumbe.
The team was very surprised, and the pygmies ran into the forest and soon brought back the second bag of tablets.
Timu hiyo ilishangaa sana, nao hao mbilikimo wakakimbilia msituni, na baada ya kitambo kidogo wakaleta ule mfuko wa pili wa tablet.
Praise be to the Lord, not a single tablet was missing or damaged.
Bwana asifiwe, hakuna tablet hata moja iliyokosekana au kuharibika.
That's awesome.
Wow, hilo ni zuri sana.
Well, pressing on, the team reached Ingende, 115 miles from Mbandaka.
Naam, tukiendelea, timu hiyo ilifika Ingende, maili 115 kutoka Mbandaka.
Here they were warmly received before continuing to their first distribution site in Boteka, 125 miles farther away.
Hapa walipokelewa kwa wachangamfu kabla ya wao kuendelea hadi eneo lao la kwanza la ugawaji huko Boteka, maili 125 mbali zaidi.
Thanks to Brother Timothy, a local believer who provided fuel for their motorized canoe, they arrived in Boteka at 5:35 p.m.
Shukrani kwa ndugu Timothy mwaminio wa eneo hilo ambaye alitoa mafuta kwa mtumbwi wao wa injini.
to a community eager to receive the Word of God.
Walifika Boteka saa 11:35 jioni.
The distribution at Boteka spanned 3 days, and a total of 219 tablets were distributed.
Kwa umma wenye shauku ya kulipokea neno la Mungu. Ugawaji hapo Boteka ulichukua muda wa siku tatu na jumla ya tableti 219 zilisambazwa Jumapili jioni.
On Sunday evening, the team returned to Ingende to receive the second batch of 500 tablets, which had arrived from Kinshasa by boat with the help of Brother Frederick Ele from the Mbandaka office.
Timu ilirudi Ingende kupokea kitita cha pili cha tableti 500 ambazo ziliwasili kutoka Kinshasa kwa boti kwa msaada wa ndugu Frederick Ele kutoka ofisi ya Mbandaka.
The next phase of the distribution was in Ingende and took place over 5 days.
Awamu iliyofuata ya ugawaji ilikuwa Ingende, nayo ilifanyika kwa siku 5. Tableti 473 zilisambazwa hapo.
473 tablets were distributed there. The final leg of their journey led them to the village of Bakatola, 26 miles away from Ingende, where they distributed another 219 tablets.
Hatua ya mwisho ya safari yao iliwafikisha katika kijiji cha Bakatola, maili 25 kutoka Ingende, ambako walisambaza tableti zingine 219.
In total, the VGR team distributed 911 tablets in 3 locations during this trip.
Kwa jumla, timu ya VGR ilisambaza tableti 911 katika maeneo matatu wakati wa safari hii.
The believers' gratitude was immeasurable, with many expressing their profound thanks to Brother Joseph and the entire VGR team, as well as all those who made sacrifices to sponsor these tablets containing the words of life.
Shukrani za waaminio hazipimiki, huku wengi wakitoa shukurani zao za dhati kwa ndugu Joseph na timu nzima ya VGR pamoja na wale wote waliojitolea kudhamini tableti hizi zenye maneno ya uzima.
In every distribution, Brother Marcel encouraged the brothers to listen to Brother Branham, and that the voice contains what they need for the journey here on earth and to be ready for the rapture.
Katika kila usambazaji, ndugu Marcel aliwatia moyo wa ndugu wasikilize ndugu Branham na kwamba hiyo sauti ina kila kitu wanachohitaji kwa ajili ya safari hapa duniani na kwa ajili ya kuwa tayari kwa unyakuo.
One thing that was a surprise to us is that we have been distributing SD cards and tablets for years and never before had found a location in the country where there were more churches listening to Brother Branham than churches that don't.
Jambo moja lililotushangaza ni kwamba tumekuwa tukisambaza memory card na tablet kwa miaka mingi na hatujawahi kama kupata mahali katika nchi ambako kulikuwa na makanisa mengi yanayomsikiliza ndugu Branham kuliko makanisa ambayo hayamsikilizi.
Oh, praise the Lord. Well, that's what it's all about.
Bwana sifiwe, hilo ndiyo ya haya yote yanahusu.
He continues to say, there was also a significant healing testimony of a lady who had completely lost her mind, and it was known to the whole Boteka population.
Anaendelea kusema, pia kulikuwa na ushuhuda muhimu wa uponyaji wa mwanamke ambaye alikuwa amepoteza akili kabisa, na yeye alijulikana na idadi hiyo yote ya watu, lakini wakati wa ibada ya kanda, nabii alipokuwa akiomba akawa mzima kabisa.
But during the tape service, while the prophet was praying, she was made completely whole.
Cha kufurahisha ni kwamba ugawaji huo pia ulivuta usikivu wa wasioamini.
Interestingly, the distribution also drew attention from non-believers. We received reports that some local Catholic people, moved by the generosity and value of the tablets, expressed their admiration and curiosity about the message of Brother Branham.
Tulipokea ripoti kwamba baadhi ya Wakatoliki wa eneo hilo, wakiguswa na ukarimu na thamani ya tableti, hivyo walionyesha kuvutiwa na kutaka kujua ujumbe wa ndugu Branham.
Our Brother Marcel and Brother Jacques came back to Mbandaka without problem, and Brother Marcel arrived in Kinshasa last Thursday to start the preparations for next week's tablets distribution in Lodja.
Ndugu yetu Marcel na ndugu Jacques walirudi Mbandaka bila shida. Naye ndugu Marcel alifika Kinshasa Alhamisi iliyopita kuanza maandalizi ya ugawaji wa tableti wiki ijayo huko Lodja.
Please be in prayer for this distribution where over 3,000 families are registered to receive Agapo tablets.
Tafadhali ombeni kwa ajili ya ugawaji huu ambapo zaidi ya familia 3,000 zimesajiliwa kupokea tableti za Agapao.
Wow.
Lo! Ndugu Steven, siwezi kujizuia kustaajabishwa na kile Bwana anachofanya kupitia tableti za Agapao.
Brother Stephen, I can't help but to be in awe at what the Lord is doing through the Agapo tablets. The
Amen.
Uponyaji, watu wakimjia Bwana, hata watu ambao sio waaminio wanavutwa kwa ukarimu na thamani ya
healings, people coming to the Lord, even people who are not believers are drawn to the generosity and the value of
Amina.
Since completing the last of his big tablet distributions in South Africa, Brother Keith Hearn has been sifting back through the country to make sure no one was left out.
Tangu amalize ugawaji wake mkuu wa tablet wa mwisho nchini Afrika Kusini, ndugu Keith Hahn amekuwa akikagua nchini humo kuhakikisha hakuna aliyeachwa.
He's finding there are plenty of believers who missed the last round of distributions, or they were just now finding out about the tablets due to their isolated conditions.
Amepata kuwa kuna waaminio wengi ambao walikosa mzunguko wa mwisho wa ugawaji. Hao ndio sasa walikuwa wanapata habari kuhusu tablet kutokana na hali zao za maeneo ya mbali yaliyojitenga.
Some of these believers don't have a church to attend, but they are faithful followers of this message in their little tape homes.
Baadhi ya waaminio hao hawana kanisa la kuhudhuria, lakini ni wafuasi waaminifu wa ujumbe huu katika nyumba zao ndogo za kanda.
Like we see in so many countries around the world, God's little bride is scattered in little pockets everywhere, and we're doing all that we can to equip them with the voice of the seventh angel messenger.
Kama tunavyoona katika nchi nyingi ulimwenguni, bibi harusi mdogo wa Mungu ametawanyika katika vijumba vidogo kila mahali. Nasi tunafanya yote tuwezayo kuwasheheni kwa sauti ya malaika mjumbe wake wa saba.
This past weekend, Brother Keith and Brother Larry made a follow-up trip into Zululand, north of the Durban office.
Wikendi hii iliyopita, ndugu Keith na ndugu Larry walifanya safari ya marudio hadi Zululand, kaskazini mwa ofisi ya Durban.
This highlands territory was once an empire that thrived in South Africa, but was later conquered by the British.
Eneo hili la nyanda za juu lilikuwa ni himaya iliyostawi katika Afrika Kusini, lakini baadaye ilitekwa na Waingereza.
It still holds a rich cultural history, but more importantly, spiritually rich people.
Bado ina historia tajiri ya kitamaduni, lakini muhimu zaidi, watu matajiri wa kiroho na zaidi ya watu milioni 13 wanaozungumza Kizulu wanaoishi Afrika Kusini na waaminio 1,000 miongoni mwao.
With over 13 million Zulu-speaking people living in South Africa and thousands of believers among them, the Zulu language is our largest language in the country.
Lugha Kizulu ndiyo lugha yetu kubwa zaidi nchini.
The VGR Zulu translation team has done a phenomenal amount of work over the years to supply these believers with true translations of the end-time message, with 564 translated sermons and 500 recorded sermons.
Timu ya kutafsiri Kizulu ya VGR imefanya kazi kubwa kwa miaka mingi ili kuwapa waaminio hawa tafsiri za kweli za ujumbe wa wakati wa mwisho, zikiwemo mahubiri 564 yaliyotafsiriwa na mahubiri 500 yaliyorekodiwa.
Every one of these translations are loaded onto the Agapo tablets and are making their way into the hands of the needy Zulu believers.
Kila moja ya tafsiri hizi zimepakiwa kwenye Agapo tablet, nazo ziko tayari kwenda mikononi mwa waaminio wa Kizulu wenye uhitaji.
Here's Brother Keith's report of his most recent distribution.
Hii hapa ripoti ya ndugu Keith ya usambazaji wake wa hivi karibuni.
Brother Larry and I left Durban at 5 o'clock in the morning for Jozini, which is 328 kilometers away.
Mimi na ndugu Larry tuliondoka Durban saa 5 asubuhi kuelekea Jozini, ambaye ni umbali wa kilomita 328. Kilomita 150 za safari zilitupeleka kwenye barabara za vumbi zinazopita katika mandhari ya asili ya nyanda za juu za kupendeza za Zululand.
150 kilometers of the trip took us down dirt roads running through the natural landscapes of the beautiful highlands of Zululand. When we arrived at the venue on a mountaintop, we could see as far away as Mozambique.
Tulipofika kwenye ukumbi huo juu ya kilele cha mlima, tungeweza kuona hadi Msumbiji.
We were met by some of the believers who were anxiously waiting for us.
Tulikutana na baadhi ya waaminio waliokuwa wakitungojea kwa hamu. Kufikia wakati tunaanza uwasilishaji, kulikuwa na waaminio zaidi ya 100 waliokusanyika chini ya hema kubwa la bluu na nyeupe lililoenea juu ya eneo la juu lenye upepo.
By the time we started with the presentation, there were over 100 believers who gathered under a large blue and white tent spread over the high, windy grounds. 55 tablets were distributed that afternoon into the hands of God's dear children.
Tableti 55 ziligawika alasiri hiyo mikononi mwa watoto wapendwa wa Mungu. Kabla ya kuondoka, tuliweza kutengeneza baadhi ya tableti zilizovunjika za wale waliokuwa waliozipokea katika ugawaji wa kwanza.
Before leaving, we were able to repair some broken tablets for those who received them in the first distribution. Needless to say, we left one happy group of believers and were on our way to our next two groups on down the mountains.
Kusema kweli, tuliacha kundi hilo la waaminio wakiwa wenye furaha, nasi tukaelekea kwenye makundi yetu mawili yaliyofuata chini ya milima.
Brother Keith and Brother Larry carried out their next distribution the following morning in Richards Bay, where they had a blessed time with the believers.
Ndugu Keith na ndugu Larry wakitekeleza ugawaji wao uliofuata asubuhi iliyofuata katika Richard Bay, ambazo walikuwa na wakati wenye baraka pamoja na waaminio.
The song leader was a blind brother, but that didn't stop him from leading the group in joyful singing to the Lord.
Kiongozi wa nyimbo alikuwa ndugu ambaye ni kipofu, lakini hilo halikumzuia kuliongoza hilo kundi katika kumwimbia Bwana kwa shangwe.
They were taken up with the presentation, and even though this was a small group, their joy was bountiful.
Walivutiwa na uwasilishaji huo, na ingawa hili lilikuwa kundi dogo, shangwe yao ilikuwa kubwa. Baada ya kupokea tableti hizo, ndugu Keith aliwaambia wasikilize kanda zao kila siku na hata wawe na ibada za kanda kila Jumapili, naye mchungaji akakubali.
After receiving the tablets, Brother Keith told them to listen to their tapes every day, and even to have tape meetings every Sunday, and the pastor agreed.
Our brothers left immediately after the meeting to another group about 30 kilometers away in a place called Empangeni, where they completed their final distribution for the weekend.
Ndugu zetu waliondoka mara baada ya mkutano huo kwenda kwa kundi lingine lililo mbali wa kilomita 30 mahali paitwapo Mpangeni, ambako walikamilisha ugawaji wao wa mwisho wa weekend.
Once the brothers returned back to Durban on the following Monday evening, they traveled about 30 minutes from the office to a place called Newlands West.
Mara tu wandugu waliporudi Durban Jumatatu iliyofuata jioni, walisafiri kama dakika 30 kutoka ofisi hadi mahali paitwapo Newlands Magharibi.
It was here that Brother Keith met an old acquaintance, a precious sister who many years before had met a very special man in South Africa, Brother Billy Paul Branham.
Ndio hapo ambapo ndugu Keith alikutana na mtu aliyefahamiana naye zamani, dada mmoja mpendwa ambaye miaka mingi hapo kabla alikutana na mtu wa pekee sana huko Afrika Kusini, ndugu Billy Paul Branham.
We'll have a very special testimony to share from our sister in next week's episode.
Tutakuwa na ushuhuda wa pekee sana wa kushiriki kutoka kwa dada yetu huyu katika kipindi cha wiki ijayo.
And finally, Brother Branham tells us that the gospel came not through word only, but through the manifestation and demonstrations of the Holy Spirit.
Na hatimaye ndugu Branham alituambia kwamba Injili ilikuja si kwa njia ya neno tu, bali kwa uthibitisho na madhihirisho ya Roho Mtakatifu.
Fact is, there is simply no ministry in the world that has had and will continue to have more manifestation and demonstrations of the Holy Spirit than the ministry of Malachi 4.
Ukweli ni kwamba hakuna huduma yoyote ulimwenguni ambayo imekuwa na itaendelea kuwa na uthibitisho na madhihirisho ya Roho Mtakatifu zaidi ya huduma ya Malaki 4.
This has been proven from Durban, South Africa, where 30,000 people were healed with one mass prayer, all the way to today.
Hii imethibitishwa kutoka Durban, Afrika Kusini, ambapo watu 30,000 waliponywa kwa ombi la ibada moja. Kote bila shaka hivi sasa tunapozungumza, Bwana anafanya kitu cha pekee sana mahali fulani ulimwenguni kote kupitia sauti hiyo.
No doubt right now as we speak, the Lord is doing something very special somewhere around the world through that voice. Here's another time where the Lord proved that voice and ministry is just as alive today as it ever was.
Hii hapa mara nyingine ambapo Bwana akithibitisha kwamba hiyo sauti na hiyo huduma ziko hai leo kama ilivyowahi kuwa, na madhihirisho, uthibitisho, ishara na maajabu yanaendelea kufuatana na huduma hii kwenye kanda.
And the demonstrations, manifestations, signs, and wonders continue to follow this ministry on the tape.
During the Agape tablets distribution in Congo, Brazzaville, Brother Kina played the video Deep Call to the Deep.
Wakati wa ugawaji wa tablet za Agapao huko Lokola, Congo Brazzaville, ndugu Kina aliicheza video ya Kilindi Kinaita Kilindi.
Everyone was watching the video very closely with great anticipation.
Kila mtu alikuwa akiitazama video hiyo kwa makini sana, kwa hamu kubwa.
It didn't take long before the room was filled with shouts of amens and hallelujahs.
Haikuchukua muda, chumba kilijaa kelele za amina na haleluya.
The atmosphere was incredible as the video played.
Hali ya mahali hapo ilikuwa ya ajabu. Video hiyo ilipocheza, kulikuwa na dada katika wasikilizaji ambaye alikuwa akiteseka kwa muda mrefu na maumivu ya kiganja na mkono.
There was a sister in the audience that was suffering for a long time with pain in her arm and hand.
Wakati wa video hiyo, mara tu baada ya maombi ya ndugu Branham, maumivu yaliisha na akapokea uponyaji wake papo hapo.
During the video, right after Brother Branham's prayer, the pain ended and she received her instant healing. She couldn't keep this miracle to herself, so she immediately testified to the others in the room how the Lord had just healed her.
Hakuweza kubaki na muujiza huu peke yake, kwa hiyo mara moja alishuhudia kwa wengine katika chumba hicho Bwana alivyokuwa amemponya.
Her pastor was also overjoyed to see firsthand the power of the voice.
Mchungaji wake pia alifurahi sana kuona yeye mwenyewe kwa macho nguvu ya sauti.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Well, he never fails.
Naam, hashindwi kamwe, naye anaendelea kufanya hata na zaidi kwa ajili ya bibi harusi wake.
He's continuing to do even more for his bride. On that note, we wrap up today's episode.
Kwa maelezo hayo tumefikia mwisho wa kipindi cha leo.
Be sure to be looking for updates during the week on Branham.org, WhatsApp channels, and our Lifeline app.
Hakikisheni mnaangalia mapya ya tumwayo wiki nzima kwenye branham.org, channel za WhatsApp na app yetu ya Lifeline.
It's a new month, and I'm sure the special forces have already spotted these, but we've posted the new YF tape quizzes for the month of July.
Ni mwezi mpya, nami nina hakika kwamba kikosi maalum tayari kimeziona hizi, lakini tumezichapisha maswali mapya ya majaribio ya kanda ya YF kwa ajili ya mwezi wa Julai.
Be sure to take care of that and keep that YF trophy.
Hakikisheni mnalifanyia kazi hilo na kudumisha kombe hilo la YF kama kawaida.
As always, thank you so much for joining us, and Lord willing, we look forward to seeing you all next As we leave you today, we want to share some singing that Brother Keith recorded on his trip to Zululand.
Asanteni sana kwa kuungana nasi, na Bwana kipenda tunatazamia kuwaoneni nyote wiki ijayo. Tunapowaacha leo, tunataka kushiriki uimbaji ambao ndugu Keith alirekodi katika safari yake ya Zululand.
Well, until next time, God bless you and shalom.
Vema, mpaka wakati mwingine, Mungu awabariki na shalom.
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 Asante Bwana Yesu.